Kutoka kaunti ya Nyeri ni fululizo hadi katika kaunti ya 48, kaunti ile ambayo na ni taifa la Ufaransa, ambapo Rais William Ruto amebaini kuwa sasa ni wakati wa bara la Afrika liwe na usemi katika viwango vya ulimwenguni, akibaini kuwa bara la Afrika sio tatizo la dunia ila lina uwezo wa kuchangia pakubwa katika uchumi wa kimataifa, kwani Afrika kuna rasilimali za kutosha. Akizungumza alipowasili katika taifa la Ufaransa katika kongamano la G7, Rais Ruto amebaini kuwa uhusiano wa Afrika na ulimwengu sasa utakuwa ni wa kutegemea misaada kutoka kwa mataifa hayo, ila utakuwa ni uhusiano wa usawa na manufaa kwa mataifa yote. Isaac Musyoka na kina cha taarifa hiyo.
Rais William Ruto anapotarajiwa kuhutubia kongamano la mataifa saba yaliyokomaa kiuchumi pamoja na muungano wa mataifa ya Ulaya G7. Amebaini kuwa sasa ni wakati bara la Afrika liwe na usemi katika viwango vya dunia, akibaini kuwa bara la Afrika sio tatizo la dunia ila lina uwezo wa kuchangia pakubwa katika uchumi wa kimataifa, kwani Afrika kuna rasilimali za kutosha.
We are presenting a new paradigm shift of relationship between Africa and our partners. This is no longer going to be a relationship about dependency. It's going to be a relationship about sovereign equality. It is not going to be a relationship about aid, charity, assistance. It's going to be a relationship that we want about mutually beneficial partnerships.
Akisema uhusiano wa Afrika na ulimwengu sasa hautakuwa kutegemea misaada kutoka kwa mataifa hayo, ila utakuwa uhusiano wa usawa na manufaa kwa mataifa yote, akisema hawatakubali rasilimali zilizo barani Afrika kutumika tena visivyo.
We have huge natural resources that can be used, including critical minerals that are necessary for energy transition. We have vast resources of renewable energy. It's not possible going forward to discuss world food security without the vast, untapped, arable lands of the African continent. And number three, 40% of the world's workforce by 2050 will live in Africa. 25% of the world's population will live in Africa. Africa is not only going to be a workforce, it is also going to be a market.
Rais Ruto akisema kama mataifa barani Afrika yanahitaji kusikilizwa kama mataifa mengine ulimwenguni, na Afrika haiombi kutendewa kwa njia ya kipekee, bali inahitaji kujumuishwa katika masuala yanayokumba ulimwengu.
We will be asking for a win-win outcome. We are not asking for Africa to be treated in a special way. We are asking for Africa to be treated equally. It's not a special treatment we are asking for. It is to be treated equally. And I don't think that's too much to ask. The huge potential and Africa's contribution to global prosperity. And let me say this. Africa is not a problem to be solved. Africa is an asset. Africa is an opportunity. Africa is not anybody's liability. Africa can actually significantly and will significantly contribute to global prosperity.
Isaac Musyoka, Undugu TV.